Alisema kusanyikie pamoja, enendeni Yerusalemu, na huko Yerusalemu mkusanyike pamoja.
Ati: "Genda i Yerusalemu, hari Yerusalemu mukoranire hamwe. Nimwakoranira hamwe hari ikintu nzobereka, nzobarungikira ikintu."
Mkikusanyika pamoja, nitawaonyesha kitu, nitawatumia kitu.
Kandi yari yarakibasezeranye, yari yarababwiye ati: "Nzobarungikira umufasha."
Na aliwaahidia hivi, nitawatumia msaidizi ambaye atakayewasaidia.
Hama rero mu gihe cyo kuduga mu ijuru arababwira ati: "Gende mukoranire hamwe."
Akawaambia tena, enendeni mkusanyike pamoja.
Imana ihabwa icubahiro.
Mungu apewe sifa.
Gukoranira hamwe, uyu munsi mukoraniye hamwe byiza cyane.
Kukusanyika pamoja. Leo tunakusanyika pamoja, ni vizuri sana.
Mu gihe mukoraniye hamwe havugwa igifaransa,
Wakati mnakusanyikia pamoja, panasemekana French, basi utasikia nini?
uzoyumva iki? Mu gihe mukoraniye hamwe hakazovuga ikibembe, wewe utacumva, uzoyumva iki?
Mkikusanyika pamoja, wanasema Kibembe, wewe kama ukisikia basi utasikia nini?
Mu gihe mukoraniye hamwe hakavugwa ururimi rw'Ilingala cyangwa irindi rurimi,
Wakati mnakusanyika pamoja, watu wanasema Lingala au lugha nyingine, utasikia nini?
uzoyumva iki? Ariko ngaha mukoraniye hamwe mukavuga igiswahili, igiswahili twese turacumva, n'utacumva wundi aragisobanura.
Lakini hapa mnapokusanyika mnasema Kiswahili, tunasikia sisi wote, na kama hatusikie mwingine anatafsiri.
Ni ukuvuga ni byiza cyane iyo mukoraniye hamwe mukavuga nibyo mwumva,
Ni vizuri sana mnapokusanyika na kusemezana mnayosikilizana, ni vizuri sana.
byiza cyane. Ntimwibagire gukoranira hamwe.
Msisahau kukusanyikia pamoja.
Ni ukuvuga mu ishengero ryacu
Ni kusema katika kanisa letu
dukoresha indimi zibiri,
tunatumia lugha mbili,
turakoresha igiswahili
tunatumia Swahili
n'iringa n'icongereza.
na Kiingereza.
Ico nico gikora cyane
Ndizo lugha zinazotumika sana, sababu tunakusanyikia kwa hizo lugha.
kubera tugihurirako. Ikirundi turakivuga mu kivuga ubutumwa, ariko mu gihe hari nk'umukongomani
Tunasema Kirundi kwa kuongea neno la Mungu, lakini akiwemo Mkongomani tunabadili, tunasema Swahili ili sisi wote tusikie.
tuca duhindura tukavuga igiswahili kugira ngo twese twumve. Mu kuvuga icongereza naho dufise abana bacu ntibumva ikirundi, ntibumva n'igiswahili, ariko icongereza bakacumva.
Wakati tunasema Kiingereza, tuna watoto wetu hawasikii Kirundi vizuri, hata Swahili hawajui, lakini Kiingereza wanasikia.
Dufise bene agasi
Tuna wenye mji hawasikie Kiswahili hata Kirundi, lakini ukisema Kiingereza watasikia unayosema.
ntibumva igiswahili, ntibumva ikirundi, ariko uvuze icongereza barumva ico uvuze. Imana ihabwe icubahiro.
Mungu apewe sifa.
Ntimwibagire gukoranira hamwe.
Msisahau kukusanyikia pamoja.
Uyu mukozi w'Imana hariho ibintu yabonye byiza bituma umuntu abantu bakoranira hamwe.
Huyu mtumishi wa Mungu kuna mambo aliyaona, mambo mazuri yanayosababisha watu wakusanyike pamoja.
Usomye hariya hejuru hariho aravuga ngo mu gukoranira hamwe habamo guhanurana.
Ukisoma Mwanzo, kukusanyika pamoja na kuonyana.
Ijambo ry'Imana rirahanura rigakebura umuntu.
Neno la Mungu linaonya na linamsaidia mtu kumuonyesha
Niba bagenda mu nzira zitari zo zitahimbara Imana, ugahindukira.
kama alikuwa anaenenda njia ambaye zisizompendeza Mungu, unabadilika, unageuka.
Ubwo mukoraniye hamwe imitima yacu irarema.
Mkikusanyika pamoja, mioyo yetu inafarijika.
Iyo wari ufise umutima w'ibyiyumviro, kibura hari ikintu cyakubabaje,
Kama alikuwa na moyo wa mawazo, labda kuna kitu kimekuumiza, ukikusanyikia pamoja na wengine, neno la Mungu linasababisha unasahau yale yote magumu.
ariko ukoraniye hamwe n'abandi, ijambo ry'Imana rikwibagiza ibyo byose. Iyo mukoraniye hamwe rikwereka ukwihana,
Mkikusanyika pamoja, neno la Mungu linakuonyesha kutubu, kuungama kamili.
ukihana bikwiye, ugasuzuma ingendo zawe, kuko hariho umuntu ashobora kwihana ariko akaba asubira mu byo yacumuye, akaba abisubiramo.
Unajioji mwenyewe. Kuna mtu anaweza kaungama, lakini anarudi katika yale aliyoyaungama.
Ariko mukoraniye hamwe ijambo ry'Imana rigukosora ibyo byose.
Lakini mkikusanyika pamoja, neno la Mungu linakuonya na kukurudisha.
Ni ukuvuga nti twoye guheba gukoranira hamwe.
Ni kusema tusisahau kukusanyikia pamoja.
Iyo dukoraniye hamwe turiyumviranako,
Tunapokusanyika pahali pamoja, tunajifikiri sisi kwa sisi, mmoja na mshauri mwenzake, mwingine anasalimiana mwenzake,
umuntu agahanura mugenzi we, umuntu akaramukana na mugenzi we. Murashobora kuba rimwe akaba hari undi ari hariya, ariko mukoraniye hamwe mwari mwarakumburanye,
labda mnaishi huko na huko. Mkikusanyika pamoja, mlikuwa mmesikiana shauku,
mukongera mugakumburukana.
tena mnaonana na shauku inaisha.
Nama nawe twe mwikorane,
Ninaonaga mara nyingi tukienda kwenye mikutano,
ugahura n'umuntu wavuye New York,
unakutana na mtu ametoka New York.
wamubonye ryari?
Ulimuona lini?
Wamubonye ryari?
Umemuona lini?
Ungemuona lini?
Ungemuona lini?
Ukabona umuntu avuye muri Arizona, mugahurira mu gikorane.
Au unamuona mtu kutoka Arizona, mnakutania kwenye mkutano.
Arizona woshitse ryari?
Je, ungeenda huko lini?
Uwo ukabona umuntu avuye muri Texas, mukoraniye hamwe mu gikorane,
Unaona mtu anatoka Texas, mnakusanyikia pamoja kwenye mkutano, mnasalimiana.
mukaramukanya. Mbega woshitse ryari?
Je, ungefika Texas lini?
Mwoye guheba gukoranira hamwe.
Musikose kukusanyikia pamoja.
Imana ihabwa icubahiro.
Mungu apewe sifa.
Reka turabe abantu bakoraniye hamwe igihe kimwe,
Tuone wapo watu waliokusanyika pamoja siku moja,
turabe imigwi ibiri y'abantu bakoraniye hamwe.
kundi mbili zilizokusanyika pamoja, kama vile neno la Mungu limesema.
Nk'uko nababwiye, hariho abantu bashobora gukoranira hamwe
Kuna watu wanaweza kukusanyikia pamoja,
ariko intumbero yabo ari bibi,
bali mwelekeo ni mbaya, na wengine wanakusanyika pamoja na mwelekeo wao ni mzuri.
n'abandi bashobora gukoranira hamwe intumbero yabo ari ibyiza gusa. Reka tubitegere tubarabe, turabe hariya mu Byakozwe n'Intumwa,
Tuone hao watu katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17, tuanze kwa mstari wa 18.
Byakozwe n'Intumwa 17 18. Bamwe mu banyabwenge bitwa Abepikureyo n'abandi bitwa Abasitoyiko bahura nawe. Bamwe muri bo barabazanya bati: mbega ayadedemba agomba kuvuga ibiki? Mwumvise? Murazi kudedemba? Kudedemba.
Je, mnajua kusema maneno yasiyo na maana?
Bati mbega uyadedemba agomba kuvuga ibiki?
Huyu anayesema maneno yasiyo na maana anataka kusema nini?
Reka mbanze gusoma. Abandi batumengo azanye imana z'ivyaduka, kuko avuga ubutumwa bwiza bwa Yesu n'ubwo kuzuka. Baramufata bamujana ahitwa Areyopago, baramubaza bati: mbega ubona twoshobora kumenya uko kwigisha uvuga uko ariko, kuko tuzanye mu matwi ibintu by'ibyaduka? None rero turagomba kumenya ibyo ari byo, kuko Abanyatenayi bose n'abakavantara bari aho batagira ikindi bakora atari ukumva canke kudonda amakuru mashasha. Pawulo arahagarara hagati muri bo, hagati muri Areyopago, aravuga ati: bagabo bo muri Atenayi, mbonye muri byose ko muhebuje kubaha imana zanyu, kuko aho nagendagenda nitegereza ibyo musenga, nasanze hari igicaniro cyanditsweko ngo ic'Imana itazwi. Nuko iyo musenga mutayizi niyo mbabarira. Amena.
Amen.
Tusome kwa Kiswahili tuende haraka haraka.
Ndio.
Matendo ya Mitume sura 17 mstari wake wa 18 tutaenda kuishia ku 23. Nasema, na baadhi ya Waepikurio na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye, wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu mingine, kwa maana alikuwa akihubiri habari ya Yesu na ufufuo. Wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waatene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama katikati ya Waareopago akasema, enyi watu wa Atene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipoona mambo ya ibada yenu niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, Wa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Amen.
Amen. Izi uzima kandi rero abonye banditse icyapa
Neno la uzima. Alikuwa ameona mahali wameandika kwamba wanamuomba Mungu asiyemjua.
ngo basenga Imana itazwi. Pawulo arababwira ati iyo Mana mutazi, uyu munsi ndabazaniye Imana muzi, Imana imenyekana, Imana yaremye ijuru n'isi, Imana y'ibitangaza.
Mungu akasema, huyu Mungu msiyemfahamu, basi ninawaletea Mungu mnayemwamini, Mungu mnayemjua ambaye hamjui, aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa miujiza.
Uyu munsi niyo ndabazaniye.
Ndiye Mungu ninawaletea leo.
Koranira hamwe, abantu bumva ijambo ry'Imana, gukoranira hamwe tukumva amakuru gusa,
Hivi mnakusanyika, watu wakusanyika wakasikia neno la Mungu, wakakusanyika. Sikusikia tu habari za maredio, sio hiyo hata kidogo.
oya habe na gatoya. Uyu munsi Imana yabagiriye neza, abakoraniriza hano hantu, abaha umukozi nk'uyu, mumwumvirize.
Mungu amewatendea vizuri. Mungu akawakusanya mahali hapa, akawapa mtumishi kama huyu. Basi mumusikilize.
Ijambo ry'Imana ntirizoza ukundi kumeze ukundi. Imana ica mu bantu b'Imana nk'abanyene.
Mungu anakuja kwa watu kama hawa.
Nahanye n'ivyo Imana ica.
Ni hapa Mungu anapita.
Na Imana nayo yagombye guca muri Atenayi,
Mungu alitaka kuingia ndani ya Atenai kupitia Paulo mtume, na watu wa kijiji hicho wakasema anasema maneno ya upumbavu.
aciye muri Pawulo, ariko abantu b'Imana, abantu baho babona yuko ariko aragegemba. Naho hari abantu boshobora kuvuga uko,
Labda kuna wengine wanaweza wakasema hivyo, na watu wanafanya nini hapa?
aba bantu bega bari gukora iki? Bitegategereza ati bari gukora iki?
Wanaangalia angalia tu, hawa watu wanafanya nini hapa?
Kandi Imana yabagendeye.
Na ni Mungu amewatembelea.
None rero Pawulo aravuga ati Imana mutazi
Ndiye maana huyu Paulo akawaambia, Mungu msiyemjua ndiye ninawaletea.
niwe nabazaniye, ndabazaniye Imana mumenya, Imana izwi.
Ninawaletea basi Mungu ambaye mnajua, Mungu aliye hai.
Iyo Mana mutazi
Na hiyo Mungu ambaye hamjui, muache huyo Mungu, mumfuate Mungu, Mungu wa kweli.
muyihebe, muyireke, mukurikire Imana nyamana. Sinzi nawe Imana ukurikira iyo ariyo.
Sijui Mungu unayemfuata ni nani?
Urashobora kuba uriko uraririmba ariko utazi icyo uriko urakora.
Labda unaimba na hujajua unachokifanya.
Murabona abandi bashobora kwihana
Ninaona watu wengine wanaungama,
akavuga ati jewe Imana yarandokoye,
anasema Mungu ameniokoa,
ati mugabo nabaye mw'ishengero imyaka myinshi
lakini nilikuwa katika kanisa miaka mingi, nilikuwa bado sijaokoka.
ariko sinari bwakizwe. Umuntu agashaka mw'ishengero atarakizwa, umuntu akaririmbira Imana atarakizwa, umuntu akavuga ubutumwa atarakizwa.
Mtu akaishi ndani ya kanisa bado hajaokoka. Mtu anamwimbia Mungu bado hajaokoka. Mtu akahubiri hajaokoka.
Oh, Imana itugirire imbabazi.
Mungu atuhurumie sana.
Ariko Imana ni Imana.
Lakini Mungu ni Mungu.
Uyu munsi tubabwira Imana nzima, Imana y'ukuri, Imana ikora ibitangaza.
Leo tunawaletea Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa miujiza, yule Mungu,
Ya Mana yajuganza indege z'amakampani
Mungu aliyetikisa ndege za makampani, ndege zikaenda Afrika kukuchukua wewe bila kufahamu.
zikagurukira muri Afurika kuguterura wewe utabizi. Imana nyamana,
Ndiye Mungu wa kweli, sio Mungu wa wachawi.
si Imana z'intaro. Imana z'abacawi mbega zazanye muri Amerika.
Nani alileta Mungu wa wachawi?
Ariko Imana yacu ni Imana y'ukuri.
Lakini Mungu wetu ni Mungu wa kweli.
Nimuyizere, nimuyikorere, korera Imana by'ukuri.
Muamini huyu Mungu, tumtumikie, mumtumikie kamilifu.
Ya Mana yatwereka ibikomeye,
Yule Mungu alituonyesha miujiza kututoa Afrika, haikuwa vyepesi,
kudukura hariya muri Afurika ntibyari byoroshe. Ya Mana yaguhaye kugendera mu modoka nziza,
lakini yule Mungu aliyetupa kutembelea ndani ya gari nzuri,
ya Mana yaguhaye kuryama ku matera nziza,
yule Mungu aliyetupatia kulala kwenye Dodoma,
ya Mana yaguhaye kurya indya nziza
yule Mungu aliyekupa kula chakula kizuri na chakula ambacho hakina mikrobe, virusi tuseme, basi mtumikie huyo Mungu.
itagira mikorobe, yikorere. Aho Imana yagushize ahantu ntuyikorere, ntumere nk'abantu ba Atenayi, abantu bakengeye ijambo ry'Imana bagakengera umukozi w'Imana.
Mungu aliyekuweka mahali hapa umtumikie. Usiwe kama watu wa Atenai waliodharau neno la Mungu, wakadharau mtumishi wa Mungu.
Nuko ntube nkabo, ariko wiyame wibuka gukoranira hano mu ngoro y'Imana, wame wibuka kugenda mu bikorane, kumva ijambo ry'Imana.
Usiwe kama wao, lakini ukumbuke kuja kukusanyika ndani ya hekalu la Mungu, kwenda ndani ya mikutano kusikia maneno ya Mungu.
Iyo ugiye mu gikorane urunguka iby'Imana byinshi.
Ukienda kwenye mkutano unapokea mambo ya Mungu mengi.
Reka dusome rero rindi abandi babyeyi hano
Kuna wengine wa mama hapa walioonyesha tabia nzuri
berekanye ingeso nziza hano muri Byakozwe n'Intumwa nyene 16 ku murongo wa 13, turaba abavyeyi nyene byabagendeye naho impande gatoya.
Katika Matendo ya Mitume 16 kwa mstari wa 13, tuone ilivyoendeka. Ni hapa kidogo tu.
Pawulo yagumye agendagenda,
Paulo hakusimama kutembea,
yagenze n'aha hantu naho asanga abandi bantu.
na Paulo alienda akakuta watu hawa.
Tusome.
Tusikie kwa usomaji.
Ku munsi w'isabato turarenga irembo ry'igisagara tuja ku ruzi, dukeka ko habayo abahora hasengerwa. Turicara tuyaga n'abagore bahakoraniye. Umugore umwe yitwa Ludiya, umudandaza w'impuzu z'inyambarabami wo mu gisagara citwa Tuwatira, yubaha Imana, aratwumviriza. Umwami Yesu amwugurura umutima kugira ngo ashire ku byo Pawulo yigisha. Amaze kubatizwa, abona n'abo mu nzu yiwe, aratwinginga ngo asangwa mubonye nduwizeye Umwami Yesu, nimuze iwanje musembereho. Aratugaburira. Amena.
Amen.
13. 16, 13.
Aratugobera, aratugobera.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tukazani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Amen.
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 Tubona abamama bari bakoraniye ahantu hamwe.
Tunaona wanawake waliokusanyika mahali pamoja.
Pawulo mu kugendagenda
Wakati Paulo anaendaenda, akafika katika kijiji hiki,
agenda muri ico gisagara, ati reka ngende kurondera ahantu abantu baba basenga.
akasema acha niende kutafuta mahali panakusanyika watu wakiomba.
Ashika ahantu hamwe, ahasanga abamama bahakoraniye.
Akafika mahali pamoja, akawakuta wakina mama wanakusanyika.
Abo abamama bakunda ijambo ry'Imana, bariko barafashanya mu ijambo ry'Imana.
Wamama walipenda neno la Mungu, basi wakiongea ongea juu ya neno la Mungu.
Pawulo arabegera, aharimo ng'umumama yitwa Ludiya, umumama nka wewe, amwe Imana iramwugurura, amwugurura umutima, ashira umutima ku majambo Pawulo avuga.
Paulo akawasogea. Palikuwemo mama Ludia, mama kama wewe. Mungu akamfungua, akafungua moyo wa mama huyo. Basi huyo mama akaweka moyo kwa maneno ya Paulo aliyokuwa anasema.
Sinzi nawe ko wugurutse umutima,
Sijui kwamba na wewe unafunguka moyo,
umutima wawe ukagushira ku majambo y'Imana.
moyo wako ukuelekeze kwa maneno ya Mungu.
Ni byiza umutima wawe uwerekeza ijambo ry'Imana.
Ni vizuri moyo wako uelekee maneno ya Mungu.
Uyu mubyeyi Imana iramwugurura, umutima we werekera ku majambo y'Imana.
Huyu mama Mungu akamfungua moyo wake ukaelekea maneno ya Mungu.
Imana imuha gutahura amajambo y'Imana, hanyuma ngo acamwe arabatizwa n'umuryango wiwe.
Mungu akampa kuelewa maneno hayo, na mama huyu akakubali, akabatizwa na familia yake.
Nubwo yarakunda Imana, hari ikintu yari akenye.
Ijapo alikuwa anapenda Mungu, alikuwa amekosa kitu kimoja, alikuwa bado hajabatizwa kwa maji mengi.
Yari bwabatizwe mu mazi menshi, ariko ngo arabatizwa, yinginga Pawulo ati niba ubona ko nizeye Imana, basi nushike n'iwanje.
Wakati huo akabatizwa, akasema, "E Paulo, nakusihi, kama unaona nimeokoka, basi njoo hata nyumbani kwangu."
Ntimwibagire gukoranira hamwe.
Basi msisahau kukusanyikia pamoja.
None mukoraniye hamwe, nuko mumere nk'uyu mubyeyi, mushire amajambo umutima ku majambo y'Imana.
Mkikusanyika pamoja, muwe kama huyu mama. Weka maneno ya Mungu moyoni mwako.
Kandi ikindi naco nokubwira, hari ikintu gikunda kunanira abantu,
Maneno mengine naweza kuambia, kuna kitu kinawasumbua watu, na ni kitu kidogo sana, lakini kinawashinda watu.
kandi ugasanga ni ikintu gitoya ariko kikagora abantu. Ni ukuvuga naho woshira umutima ku majambo y'Imana.
Hata unaweza ukaweka maneno moyo wako kwa neno la Mungu.
Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ukwizera kose utagira ibikorwa ni ubusa.
Neno la Mungu inasema kuamini bila kazi, hiyo imani imekufa.
Kandi ijambo ry'Imana riratubwira hariya muri Malaki, Imana iburana n'abana b'abantu ati mwaranyibye, mwaranyibye, naho wokora ibindi byose, Ariko wiba Imana, ibyo byose n'ubusa.
Neno la Mungu inasema katika Malaki, Mungu anabishana na wanadamu. Mungu anasema mmeniibia, mmeniibia. Hata Vitu vyote ukimwimbia Mungu, yale unayofanya yote ni bure.
Kigira cumi.
Sehemu ya 10,
Mukoraniye hamwe, mutanga ikigira cumi.
mkikusanyika pamoja mutoe wanasema sehemu ya 10, ikigira 10.
Ikigira cumi, sehemu ya 10. Ikigira cumi ni itegeko ry'Imana.
Sehemu ya 10 ni amri ya Mungu.
Umuntu aratanze ikigira cumi,
Ukitoa sehemu ya 10 bila kutoa,
udatanze ikigira cumi, Imana izoguharura kuri gisuma, kandi nta gisuma kizoja mu ijuru,
Mungu atakuhesabu wizi, na hakuna mwizi ataenda mbinguni, hakuna hata mmoja.
ntawiho n'umwe. Mu byo ukora byose udakorera Imana
Yale unayoyafanya yote bila kumtumikia Mungu ni bure.
ni ubusa. Kandi aho umutima wawe uzoba uri
Tena mahali moyo wako utakapowekwa
niho n'ubutunzi bwawe buzoba buri.
ndio hata utajiri wako utakuwa.
None rero mukoraniye hamwe, mwize gukorera Imana bene ubwo buryo,
Sasa mkikusanyika pamoja, kumbuka kumtumikia Mungu kwa jinsi hiyo, jinsi neno la Mungu linatuambia.
nuko ijambo ry'Imana ritubwira. Rero iri niryo jambo ry'Imana.
Hili ni neno la Mungu.
Turangiriza kuri iri rya nyuma ritoya, turahejeje.
Tutamalizia kwa hili neno kidogo. Tunataka kumaliza
Byakozwe n'intumwa nyene hamwe kuri 17,
katika Matendo ya Mitume ile 17
17 ku murongo wa
kwa mstari
30, naho nyine mu cyo gice nyene 17.
wa 30. Hiyo hiyo sura ya Matendo.
Muri iyo minsi y'ubutamenya Imana yarayirengagije, ariko noneho igera ko abantu bose bari hose bihana, kuko yashinze umunsi wo gucira isi yose amateka y'ukuri, izo yacisha umuntu yatoranije, kandi yahaye bose ikimenyamenya c'ibyo, ni ukumuzura imukuye bapfuye. Amena.
Amen.
Inasema hivi 17:30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu wa ulimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Basi ndio hiyo. Amen.
Amen.
Ni ukuvuga ijambo ry'Imana ritubwiye ngo
Ni kusema kwamba neno la Mungu inasema hivi:
iminsi yose y'ubutamenya bwawe
siku zote ambazo zilikuwa za kupotea, za kutokufahamu, Mungu alisamehe
Imana yabyirengagije. Ibyo wakoze byose ku butamenya,
yale yote uliyoyafanya bila kujua,
uko biri kose Imana yabyirengagije.
vilivyo vyote Mungu alishasamehe.
Ariko kuva ubu,
Lakini tangu sasa,
kubera wamenye Imana, wamenye gukoranira hamwe n'abandi,
sababu umemjua Mungu, ulishajua kukusanyikia pamoja na wengine na unasikia maneno ya Mungu, Mungu anakuamuru kutubu.
ukumva ijambo ry'Imana, igutegetse kwihana, itegetse kwihana.
Unaamriwa kutubu.
Kandi kwihana no guheba.
Tena kuungama ni kuacha.
Ni ukuvuga ngo ahasigaye naho
Basi nyuma ya hapo
hariho urubanza.
kuna hukumu.
Imana igiye guca urubanza, nta kindi gisigaye, izogucira urubanza ruhwanye n'ibyo wakoze.
Mungu atahukumu, hakuna kingine. Mungu atakuhukumu sawa sawa na yale uliyotenda.
Niba warakoze ibyiza izoguhemba, niba warakoze ibibi naho nyine uzohembwa.
Kama ulitenda mema utalipwa, ukitenda mabaya na hapo utalipwa.
Nta muntu n'umwe atazoronka ingeri bukwiye, kuko waramaze kumenya kwirengagiza, waramaze kwirengagiza.
Hakuna hata mmoja atakayekosa thawabu inayomstahili, sababu lishajua. Basi Mungu alishasahau yale yalipita, lakini ukirudi hemo
Ariko niwabisubiramwo igihano kiri kuri wewe.
ni hukumu iko juu yako.
Ni ukuvuga rero ijambo ry'Imana ni iri,
Ni kusema kwamba neno la Mungu ni hili.
iri ni ijambo Imana yaduhaye,
Hili ndio neno Mungu ametutuma, ametupa tukusanyike pamoja, na kwa kukusanyika isiwe ya bure,
mukoranire hamwe. Kandi gukoranira hamwe ntikube ubusa, kuba ko kumva no gutahura,
kusikia na kufahamu na kujioji na kuungama, kupiga magoti na ungama.
kuba ko kwikosora no gupfuka mukihana, kuko Imana ni imbabazi.
Mungu ni mwenye huruma.
Imana iraharira.
Mungu anahurumia.
Imana kandi iharura ngo ntiwatanze bijya bikari utatanze,
Na Mungu hahesabu yale ambayo hakutenda.
ngo irakwishyuza.
Mungu hakudai yale yalipita.
Imana igomba guca bugufi gusa,
Basi Mungu anataka unyenyekee mbele yake.
uce bugufi gusa, upfukame ati: "Mana, babarira, naribye ikigira cumi, nakoze ukutariko."
Unyenyekee tu na uombe Mungu, nisamehe. Nilikuibia sehemu ya 10. Nilipanga isivyostahili.
Ati: "Mana, babarira, naracumuye kuri iki n'iki, imbabazi ziracariho,"
Mungu nihurumie. Nilitenda dhambi kwa hili na hili. Bado neema ingali, ili ukimbie hukumu.
kugira ngo uhunge igihano. None rero turarangije.
Tunaenda kumaliza.
None abumvise ijambo ry'Imana, Imana ibahezagire.
Wewe umesikia neno la Mungu. Mungu akubariki. Amen.
Ariko turaguhamagaye,
Basi tunakuita.
wewe wumva hari icyo mupfa n'Imana,
Wewe kama unajua una vita na Mungu, karibu mpendwa, tukusaidie.
kandi tugufashe gusenga Imana. Nimba hari icyo wacumuye ku Mana,
Kama ulitenda dhambi kwa Mungu, kama ulimtumikia Mungu isivyostahili,
nimba wakoreye Imana kutariko, uravuga ati: "Jewe ku by'ukuri naragunze Imana."
oh, labda Mungu, wewe mimi nilimwibia Mungu.
Imana ntiriko irakwishyuza, ariko Imana yagomba gusaba imbabazi,
Mungu anakudai, lakini Mungu anaomba uombe msamaha, uanze upya, sababu Mungu asikuhesabu kama mwizi na usisikie aibu.
hanyuma utangure gushaka, kuko Imana ntiguharure kuri gisuma, kandi ntibigutere isoni. Oya, habe na gatoya.
Hapana ndugu yangu, mtu atakayemwonea Mungu aibu mbele za watu, na mimi Mungu nitamsikia aibu, mimi Yesu nitamsikia aibu mbele ya Baba.
Umuntu azombonera isoni imbere y'abantu, nawe nzobonera isoni imbere ya Data. Tuguhaye kaze ku kintu cyose wakoreye Imana kutariko.
Tunakupa karibu kwa kile chote ulichokitenda kwa njia isiyostahili.
Imana niyo mbabazi.
Mungu ni mwenye huruma.
Abantu bo muri Atenayi bumvise iryo jambo ry'Imana, ntibibutse guca bugufi habe na gatoya, ariko wa mumama twababwira.
Watu wa Atenai waliposikia neno la Mungu hawakukumbuka kunyenyekea hata kidogo. Lakini.